Tuangalie mgogoro wa Darfur na siri ya ubaguzi wa rangi. Kwa mtazamo wake, aliyekuwa rais wa nchi hiyo Al-Bashir aliwahi kusema mapigano ya eneo hilo hayatokani na ubaguzi wa rangi kati ya Wabagara weusi na wale weupe wenye asili ya Kiarabu, bali ni kutokana na kugombea rasilimali haba kati ya wakulima na wafugaji. Akaongeza kuwa ripoti nyingi za vyombo vya habari vya magharibi kuwa mgogoro huo unatokana na ubaguzi ni upotoshaji ukweli usiostahili kuvumiliwa. Kutokana na hali hiyo, mpaka sasa hakuna uhakika kama kweli mataifa ya magharibi yana nia ya dhati na ya kweli yamedhamiria kuleta suluhisho la kudumu katika eneo hilo ambalo kila kukicha idadi ya vifo inazidi kuongezeka, wakati msimamo wa Al-Bashir ulionekana kama zege lililoendelea kukauka. Takriban kila eneo duniani ambako kuna vyombo vya habari, basi ukitaja Darfur ni dhahiri kuwa mtu hawezi kushangaa jina hilo lililoko mashariki mwa Sudani. Ni maarufu sana kutokana na mapigano yaliyokuwa yanaendelea ambayo mpaka sasa yamepoteza maisha ya maelfu ya watu. Mapigano hayo ni kati ya kikundi cha wanamgambo wenyeji wa eneo hilo na kabila lenye asili ya Kiarabu la Bagara ambalo kwa kiasi kikubwa linajihusisha na ukulima mdogo mdogo na kundi lingine la wakazi wa eneo hilo wasio na asili ya Kiarabu. Wanamgambo hao maarufu kama Janjaweed, inasemekana nguvu kubwa walionayo ya kuendeleza mapigano katika eneo hilo inatokana na msaada mkubwa wanaopata kutoka utawala wa Khartoum, ingawa serikali bado inakanusha waziwazi kuwaunga mkono wauaji hao hatari walioingia msituni tangu Februari mwaka 2003. Hata hivyo, historia inaonyesha kuwa mgogoro huo unaotokana na kutoelewana kati ya makundi mawili makuu yaliyopo katika eneo hilo, yaani watu weusi ambao wanatoka katika makabila Furfur, Masalti na Zaghawa na makabila ya Kiarabu ambayo kwa pamoja yanaunda kabila kuu la Bagara ambalo limeishi katika eneo hilo zaidi ya karne 13 zilizopita. Idadi ya vifo tangu mapigano hayo yaanze, kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani WHO, vilikuwa vinakadiriwa kufikia watu 50,000, lakini hadi kufikia April mwaka huu, takwimu za pamoja za mashirika mbalimbali ya haki za binadamu zinaonyesha kuwa idadi ya vifo katika kipindi cha miaka mitatu ya mgogoro huo vimeongezeka kwa 70% hadi kufikia sasa. Jumla ya watu waliokufa kutokana na mapigano hayo ni kati ya watu 400,000 hadi 450,000. Vyombo mbalimbali vya habari hapa duniani vimekuwa vikiripoti mapigano hayo kama mauaji ya halaiki yanayotokana na jitihada za kusaka uongozi kwa kutumia mrengo wa ukabila na ubaguzi wa rangi. Lakini wachunguzi wa masuala ya migogoro ya kivita wanasema bado kuna siri iliyojificha katika mgogoro huo. Kutokana na machafuko hayo, mkakati maalum wa kusimamia amani nchini Sudani ulianzishwa na hatua ya kwanza iliyochukuliwa ni kuundwa kwa jeshi la pamoja la nchi za Afrika la kuunda amani nchini humo, AMIS, ambako nchi za Gambia, Senegal, Kenya na Afrika Kusini zimekuwa zikijitolea kupeleka askari katika eneo hilo, huku zikisaidiwa na jumuiya zingine za kimataifa kama vile Canada ambayo ilitoa magari ya kijeshi yapatayo 105 ikiwa ni pamoja na kutoa msaada wa mafunzo na vifaa mbalimbali vya kujikinga mashambulizi. Jeshi hilo kwa kiasi fulani lilifanikiwa kupunguza machafuko katika eneo hilo, hali iliyosababisha aliyekuwa kiongozi wa kikundi cha waasi cha Sudan People's Liberation Army SPLA Dr. John Garang kukubaliana na serikali ya Sudani kuunda serikali ya mseto, ambako Julai 10 mwaka 2005 aliapishwa kuwa makamu wa rais wa nchi hiyo, hivyo kufungua ukurasa mpya katika historia ya Sudani kutokana na makubaliano mapya ya katiba ya nchi hiyo. Ama hakika, bila kujali sababu binafsi nchi husika, hatua hiyo ilifurahisha mataifa mengi. Kwa mfano, naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Robert Zoellick alifurahishwa na mabadiliko hayo ya kisiasa na kusema yangesaidia kufanikisha jitihada za kuleta amani katika hilo eneo. Viongozi wengine kama vile katibu mkuu wa Umoja Mataifa Kofi Annan na rais wa Afrika Kusini Thabo Mbeki walipongeza hatua hiyo. Viongozi hao walikuwa miongoni mwa wageni walioalikwa kushuhudia kuapishwa kwa kiongozi huyo ambaye alikuwa ni nuru ya matumaini kwa wakazi wa mashariki mwa Sudani.
Hata hivyo, matumaini ya Wasudani na mataifa mengine yalikuwa yakipalilia upatikanaji wa amani katika eneo hilo. Juhudi zilionekana kufanana na mbio za sakafuni ambazo huishia ukingoni, kwani mwezi mmoja tu baada ya Garang kuapishwa alikufa katika ajali ya helikopta. Baada ya kifo hicho, ulimwengu mzima ulianza kujiuliza kama dalili za amani zilizokuwa zimeanza kupatikana zinaweza kudumu au Sudani hiyo mpya itasambaratika kwa mara nyingine kutokana na uwezekano mkubwa wa kulipuka kwa machafuko. Ingawa inajulikana wazi kuwa kiongozi huyo alikufa kwa ajali ya helikopta, bado kuna minong'ono mingi kuhusu kifo cha Dr. Garang. Na kwa bahati mbaya, hali hiyo ilizua mtafaruku mpya kati ya makundi ya waasi ya Darfur, licha ya kuwako mazungumzo ya kuleta amani katika eneo hilo. Wachunguzi wa mambo wanasema mpaka sasa hakuna dalili yoyote inayoonyesha kama kuna uwezekano wa kupatikana amani ya kudumu katika mazungumzo ya kuleta amani yaliyokwisha fanyika. Tukirejea nyuma kidogo, mnamo Septemba 15 mwaka 2005, mazungumzo mbalimbali ya kutafuta amani yalianza kufanyika Abuja nchini Nigeria, ambako wawakilishi wa serikali ya Sudani na viongozi wa vikundi vya waasi walishiriki katika mazungumzo hayo. Hata hivyo, chama cha Sudani Liberation Movement SLM hakikukubaliana na makubaliano ya amani yaliyofikiwa kwa wakati huo. Mwezi mmoja baadaye, wanamgambo wa Kiarabu waliokuwa wakiungwa mkono na serikali walishambulia kijiji cha Aro Sharo ambacho kilikuwa na moja kati ya wakimbizi na kuua watu 32. Tukio hilo lilizichukiza nchi, hivyo Umoja wa Afrika hata hivyo waliwaachia baada ya mazungumzo na kukubaliana na umoja huo. Hali hiyo ambayo iliambatana na mapigano na mauaji ya mara kwa mara ilionekana kuwatisha maafisa wa Umoja wa Mataifa UN. Hivyo ilipofika mwezi Oktoba tarehe 13 mwaka 2005, UN iliamua kutangaza kuondoa maafisa wake wasio na majukumu mazito katika eneo hilo kama nia ya kuepusha na hatari ya kuuawa, kwani Darfur ilitangazwa kuwa eneo la hatari kwa mashirika ya misaada ya kimataifa. Ilipofika Disemba mwaka 2005, kulitokea mashambulizi katika mji mmoja wa Chadi na Adre uliopo karibu na mpaka wa Sudani na kuua waasi takribani 300. Sudani ilishutumiwa sana kwa shambulio hilo ambalo lilikuwa baya zaidi katika eneo hilo kati ya mashambulizi matatu yaliyotangulia siku tatu za mwanzo. Hali hiyo ilizidisha hofu, hivyo serikali ya Chadi ilitangaza uadui dhidi ya Sudani na kuhamisha wananchi kuunganisha nguvu kupambana na adui wao Sudani. Hivyo kukaibuka mgogoro mpya kati ya Sudani na Chadi. Hali hiyo iliwakatisha tamaa wafadhili mbalimbali waliokuwa wakisaidia utafutaji wa amani ya kudumu katika eneo hilo, kiasi cha kwamba walifikia hatua ya kusitisha misaada. Kwa mfano, Disemba 24 mwaka 2005, waziri wa mambo ya nje wa Marekani aliliomba bunge la nchi hiyo kusitisha msaada wa dola za Kimarekani milioni 50 zilizokuwa zimetolewa kwa Umoja wa Afrika pamoja na mashirika mengine ya misaada katika eneo hilo. Hata hivyo, bunge hilo halikukubaliana na pendekezo hilo kutokana na fedha hizo kuwa zimeshakatwa katika bajeti mwezi mmoja kabla ya pendekezo hilo kutolewa. Januari 20, shirika la chakula duniani WHO lilipendekeza kupeleka msaada wa dola za Kimarekani milioni 40 kusaidia uboreshaji kilimo katika eneo hilo linaloendelea kuathiriwa na njaa, kwa msisitizo kuwa misaada ya kibinadamu ni lazima iende sambamba na mipango ya maendeleo ya muda mrefu ili kutafuta amani ya kudumu katika siku za baadaye. Pendekezo hilo ni mojawapo ya mipango mingine kwa nchi hiyo iliyopangwa kutekelezwa kuanzia mwaka 2006, ambako UN na washirika wake nchini humo walijipanga kutekeleza ahadi mwaka ujao. Nafasi ya shirika la FAO katika utekelezaji wa suala hilo ni muhimu sana, hasa ikizingatiwa umuhimu wa kilimo katika maisha ya wakazi wa nchi hiyo. Anaeleza Anna Bjur, mkurugenzi wa FAO wa kitengo cha shughuli za dharura na ukarabati, katika ripoti yake ya huduma za dharura katika eneo hilo. Ilipofika Februari 3 mwaka 2006, Marekani iliitisha mkutano wa marais wa nchi wanachama wa Baraza la Umoja la Usalama wa Umoja Mataifa. Katika mkutano huo uliofanyika kwa takribani wiki 4, Marekani ilitanguliza ajenda ya kutuma askari wa kulinda usalama katika eneo la Darfur.
Baraza hilo kwa pamoja lilikubaliana kuanza kwa mipango ya kutuma wanajeshi katika eneo hilo, huku uamuzi wa mwisho kuhusu suluhisho la tatizo ukisubiriwa baadaye. Baraza hilo lilipendekeza kupeleka kati ya wanajeshi 12,000 hadi 20,000 katika eneo hilo ili kuungana na wanajeshi wa Umoja wa Afrika wapatao 7,000 katika eneo hilo. Kwa mujibu wa baraza hilo, nyongeza hiyo ya nguvu za kijeshi ilikuwa na lengo kuu la kulinda raia katika eneo hilo ambao wamekuwa wakilengwa katika mauaji. Hata hivyo, baraza hilo lilitahadharisha huenda kazi hiyo ikawa si rahisi kama ilivyokusudiwa. Hivyo liliona bado kuna haja ya kuendelea kukusanya michango kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha mpango huo mahususi wa Umoja wa Mataifa. Pengine inaweza kushangaza, kwani licha ya Marekani kuibuka na pendekezo hilo, lakini haikuwa tayari kupeleka wanajeshi wake katika eneo hilo. Aidha, rais aliyekuwa wa nchi hiyo Omar al-Bashir, ambaye aliaminika kusaidia wanamgambo wa Janjaweed katika eneo hilo la Darfur, mara kwa mara amekuwa akionyesha kutotoa ushirikiano kwa walinda amani wa UN katika nchi yake, hivyo kusababisha zoezi zima kupoteza mwelekeo. Kutokana na hali hiyo, walinda amani mpaka sasa hawana moyo wa kwenda Darfur kutekeleza majukumu yao, kinyume na ilivyokuwa imetarajiwa. Hata hivyo, baadhi ya taasisi hazikukata tamaa kutokana na hali hiyo, kwani mnamo Machi 16 mwaka 2006 chuo kikuu cha Regent cha California nchini Marekani kiliamua kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia utawala wa Khartoum kuendelea na jitihada za kuleta amani katika eneo hilo. Aprili 2006, makongamano mbalimbali yaliandaliwa kufanyika nchini Marekani kwa ajili ya kukusanya misaada mingi zaidi katika kongamano kubwa kupata kutokea lililofanyika nchini humo Aprili 30, Washington DC. Viongozi mbalimbali, wanasheria na waandamanaji walijitokeza, na hapo ndipo mwanaharakati wa haki za binadamu Dr. Eric aliposoma ripoti inaonyesha kuwa vifo katika eneo hilo la Darfur vinaonekana kuzidi mpaka kufikia 450,000. Hata hivyo, hali hiyo pamoja na kuwastua haikufanikisha lengo lililokuwa limekusudiwa. Mei 5 mwaka 2006, serikali ya Sudani ilisaini mkataba wa makubaliano ya amani na waasi wa SLA. Hata hivyo, makubaliano hayo yalikataliwa na vikundi vingine vidogo vidogo vya waasi vya Justice and Equality Movement na Rival Faction of the SLA. Awali mkataba huo ulisimamiwa na naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Robert Zoellick na katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Nchi za Afrika OAU Salim Ahmed Salim kwa niaba ya wawakilishi wa Umoja wa Afrika AU. Aidha, wageni kutoka mataifa mbalimbali wanaoshughulikia amani wanaofanya kazi zao Abuja nchini Nigeria pia walihudhuria utiaji saini wa makubaliano hayo. Hata hivyo, makubaliano hayo yaliyokuwa na lengo la kutaka wanamgambo wa Janjaweed waache mapigano hayakuzaa matunda, kwani kikundi cha SLM pia hakikukubaliana nayo. Wachambuzi wa masuala ya kivita na siasa za magharibi wanavyoelezea unafiki wa Marekani katika mgogoro huo. Hivi karibuni gazeti moja la Ufaransa liitwalo Geostrategic, mkakati wa kijiografia, lilichapisha habari yenye kichwa cha habari ilivyosema, na kilisema hivi: kwa nini Marekani inajishughulisha na Darfur? Katika habari hiyo, mwanaharakati wa kupinga vita Sarah Flounders alieleza kwa kinaga ubaga kuwa juhudi za Marekani za kuingilia mgogoro wa Darfur zinatokana na jitihada za kutaka kufuta aibu ya mgogoro iliyousababisha nchini Iraq kutokana na ubishi wa kuishambulia nchi hiyo kijeshi. Flounders anasema kuwa mgogoro wa kisiasa katika eneo la Darfur ambao Marekani inafanya juhudi za kurejesha amani ili kuonekana inajali haki za binadamu unatokana na ukweli kwamba mataifa mengine makubwa kama vile China yanaguswa na mgogoro huo na yapo tayari, lakini kwa upande wa machafuko yaliyokuwa yanaendelea Iraki waliangalia kwa shingo upande kuuondoa kutokana na ukweli kwamba yamesababishwa na Marekani yenyewe kutokana na kumwondoa rais wa zamani wa nchi hiyo Saddam Hussein kwa matumizi ya nguvu za kijeshi, na anafananisha jitihada hizo kama usanii wa kisiasa unaofanywa na Marekani. Anaeleza kuwa Marekani kunadi haki za binadamu ni kiini macho tu, na kuongeza kuwa Hiyo ni kampeni ya kisiasa ya kuficha uovu wa nchi hiyo wa kuvunja haki za binadamu uliokuwa unaendelea nchini Iraq, hali ambayo bado inaonekana kukwaza siasa za Marekani katika uso wa jumuiya za kimataifa. Anaendelea kusema kampeni mbalimbali za haki za binadamu juu ya wakimbizi wa Darfur zinazoendelea kushuhudiwa zikiendeshwa na Marekani na mshirika wake mkuu Israel zinaonekana kutekeleza sera ya mambo ya nje ya nchi ya Marekani, wakati si kweli kama mataifa mengine wanavyodhani. Anaeleza kuwa kelele zilizopigwa na Marekani juu ya upatikanaji wa amani ya kudumu na kupinga kuvunjwa kwa haki za binadamu katika eneo hilo zina lengo la kukwepesha hisia za jumuiya za kimataifa kuhusu uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu uliokuwa unaendelea nchini Iraq kutokana na madhara yaliyosababishwa na Marekani na washirika wake. Aliyekuwa rais wa Sudan Omar al-Bashir kwa upande wake alichukulia suala hili la kulinda amani kama njia mpya ya kutaka kutawaliwa, kwani kama tunakumbuka Juni 9 mwaka 2006 alitamka wazi kuwa akiwa mtawala wa Sudani kamwe hawezi kurudisha jeshi la Umoja wa Mataifa kwenda kulinda amani nchini kwake. Miezi kadhaa kabla al-Bashir hajapinduliwa, waandamanaji walijaa barabarani kumshinikiza aachie ngazi. Yeye aliwaambia kuwa wametumwa na kupata shinikizo toka mataifa ya nje. Basi kama ataondoka madarakani itakuwa mataifa makubwa yamemshinda tayari, pamoja na kukataa yasiingie Darfur kulinda amani. Omar al-Bashir aliwahi kusema, ninaapa kuwa kuanzia sasa katika utawala wangu sitaruhusu walinda amani wa UN kuendelea kumiminika nchini Sudani, nchi ambayo ilitangulia kupata uhuru kati ya nchi zote zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. Hakika siwezi kuruhusu nchi yangu kuwa nchi ya kwanza kutawaliwa kwa mara nyingine. Hiyo ilikuwa ni kabla ya kupinduliwa na kuondoka madarakani kwa rais wa nchi hiyo ya Sudani, Omar al-Bashir. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.